Mzuri sana.
Sana.
Hapa najaribu kupitia, nimeingia YouTube najaribu kupitia clip kadha wa kadha ambazo amezitoa baba.
Ndiyo.
Ila sasa hapa tutakuwa tusikilizane. Sisi tuweke wote simu chini.
Kwa sababu yani kwa kweli
Kwa kweli.
Naona kila mtu yuko busy, itakuwa
mimi niko naangalia sakata la mashoga lazidi pamba moto, waziri aibuka na mbinu ya kupambana. Sasa sijui ni kweli, naona wanacharazwa viboko hapa, hatari.
Wanacharazwa viboko mashoga wa Tanzania.
Mashoga ndiyo, nadhani wa Tanzania.
Nitafurahi sana kama itakuwa hivyo.
Nadhani wa Tanzania.
Sasa tuweke simu chini basi wote. Hakuna mbata.
Sawa.
Mamzazi, weka simu chini mamzazi, tushuti mara moja hapa.
Naam.
Sasa kuna kitu leo kwenye ibada baba alivyoongea nikasema tukitoka hapa tukatengenezee hoja nzito nzito watu
Ndiyo. Mm.
Ndio.
wapate kujua.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Sasa kuna kitu ameongea, akaongelea tu wanaume, akasema msione wanaume hapa kukatia hapo kwenda walikuwa wake za watu.
Mm. Mm. Ah, muda ule ibadani eh?
Nimecheka na mimi kama unasema moyo sio tu wanaume
Safi sana. Eh. Eh.
Basi tu.
wengine tu na sisi bwana, lakini
Mimi kimoyomoyo nikawa nasema hivi, baba tuziache. Tuiache. Maanake ni siri nzito.
Tuendelee.
Tuendelee tuna na somo la leo.
Tuendelee na ibada.
Akasema hivi, mimi ndio maana wachekaga. Yaani kutokea mimi kwanza nilivyokuwa, alafu nikwambia nilikuwa najizini au nilikuwa na tamaa.
Ndio.
Mtu lazima asiamini. Yaani sasa hivi nikienda pale nilipokulia nyumbani kabisa, Chabalisa,
Eh.
Ndio.
Bushangaro. Lazima yaani mtu kila mtu sema jamani wewe mtoto. Asikie nilikuwa najizini,
Eh.
Hawezi amini,
hawezi kuamini.
Eh.
hawezi.
Nilikuwa mtoto fulani mstaarabu, mtiifu, ndio maana nilikuwa na yaani kila unapopita, iwe ni shuleni, iwe ni wapi, vijana wanazungumza wanasema wewe yule binti huwezi kumtongoza yule.
Ameokoka, anampenda Mungu.
Ameokoka, anampenda Mungu. Basi na mimi kichwa kinavimba wanavyosema ameokoka, na mimi inabidi niishi hivyo
Mhm.
Basi sasa wanasema
hivyo na kanga shingoni na kuvaa Kijerumani.
Kufuatana na vile wanavyosema huyu binti nini na nini.
Sasa basi kwenye ibada baba alivyosema leo, akasema kama mliweza kupata mbinu za kujua kujizini,
ndio.
Mm.
Kujizini mama.
akasema mjini. Mimi nasema mimi Bushangaro sio mjini.
Sasa mimi nilikuwa na mbinu.
Eh.
Mimi? Na sio. Mimi sema muda mwingine sio za kuzielezea. Wajue tu watu kadha wa kadha. Nilikuwa na mbinu hatari. Yaani nilikuwa hatari. Unajua na sifa ukiwa mwizi. Nilikuwa unaweza kuwa na mbinu fulani hivi vile unapoanza uwizi. Lakini unapoendelea unazidi kuwa na mbinu kadha wa kadha. Kwamba lile geti hili liruke vizuri, geti la aina ile liruke kwa staili hii. Kwa hiyo mbinu zinazidi kuongezeka. Unapozidi kupata uzoefu na mbinu zinazidi kuwa nyingi.
Umenikumbusha kitu hapo, umenikumbusha kitu hapo.
Ndio.
Sisi tumepitia kwenye hizo shida ili tuje tuwasaidie wengine.
Kabisa.
Hapo nimekumbuka kitu. Kwa nini nikaja kujua kwamba kuna mabinti wengi ni kweli wanakuwa jizini. Maabara alikuwa anaficha vifaa tu vitu nini tule.
Nani test tube. Test tube we.
Mwalimu wetu wa biology alikuwa anaficha tukiingia maabara.
Anza manake wasichana nyie tukihesabu tunazikuta 20, mkitoka tu tunakuta 10. Kwa hiyo nyie ni hatari.
Matu aliwahi kumkuta mtoto amelala na mswaki jamani, amepitiwa na usingizi amelala na mswaki. Kwa hiyo vita ilikuwa kali.
Kali.
Ila mimi nikiwa shule nilikuwa nacheka, wasema fulani amekutana na mswaki, nasema, "Eh, mwe hajaokoka wewe huyo, aokoke ampokee Kristo au Bwana Mwokozi wa maisha yake."
Ndio.
Sasa si niko busy sijui na masomo.
Ndio.
Nilivyomaliza kama ilikuwa kama miezi 6, lakini
Ya moto.
Hatari.
iliniendesha. Sasa mwanzoni
Ya moto.
Ndio.
ikawa ni mara moja kwa miezi 3. Wakati sana sana wakati nimemaliza shule. Mara moja kwa miezi 3, baadaye mara moja kwa mwezi. Nilipokuja hapa mjini sasa. Sasa kuna mawili.
Ndio.
Huyu kidogo sio sana huyu. Huyu kidogo sio sana.
Sio sana.
Tukisema kwenye eneo la kujizini.
Sisi hapa.
Namba hizi.
Tulikuwa yani kule tulikuwa tunashika nafasi za juu wewe sisi.
Inawezekana, inawezekana.
Kuna ile mfano mabinti wataelewa.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna ile akili na yani kuna ile kujizini kwa sababu muda wa kujizini umefika, akili inamwambia kwamba muda huu umefika.
Umefika. Yani hivi.
Lakini mwili kama kutulia, mwili umetulia.
Hivi sasa. Ndio. Ndio.
Sio kama mahisia na matamaa yako juu, ila kwa sababu mwili umefika, muda umefika, lazima kila ambacho atakachokuwa anakifanya pale kujaribu kuamsha zile hisia za zinaa ili mwili uweze yani uweze kuhisi kile kitu anachokifanya.
Hapana, hapana. Muda umefika. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo ndo anapoumia pale. Hapo kasiri nilikuwa nimekasahau.
Kweli.
Hapo ndo nimekakumbuka.
Ndio.
Yaani kwamba iko hivi, kuna anayejizini kwa sababu muda wa kujizini umefanyaje?
Umefika.
Umefika.
Ndio.
Alafu kuna anayejizini kwa sababu kuna mtu amemdownload mtaani.
Kwa sababu ya yani tamaa inakuwa
Sasa mwili sio wake sasa, mwili umechemka kama wa mbwa.
unaendeshwa.
Kama wa mbwa. Mbwa akiingia, mbwa akifika kipindi cha joto anaweza kutembea hapa mpaka Igawilo kule.
Umepata joto. Anatafuta majike. Anatafuta majike.
Anaotafuta madume, sijike huyo.
Mimi nikajua dume ndo anapataga moto. Ni madume.
Sijui.
Kwa Kwa hiyo ndio wanafunga safari, sio mmoja, hata kama jike wanasikia yuko huko ni mmoja, yuko mmoja.
Sasa mbwa wenyewe sio kila siku.
Wanafunga hesabu. We.
Mbwa ni mara chache unakuta mara moja, si kuna wanyama wengine mara moja kwa mwaka, wengine kwa miezi ngapi.
Sasa we dasi.
Sasa sio sisi wanadamu. Kwa hiyo mabinti hapo wanajiumiza, yani hapo unakuta wengine anakuwa na vidonda kama alivyofundisha dada Emi.
Ndio. Ndio.
Hapo ndo nimekumbuka.
Ndio.
Sasa sisi Mungu ameweza kutusaidia iwe ni ile ambayo maisha ilikuwa anainuka unalazimika basi kuna mtu umemdownload mtaani, inalazimika ujaribu kutuliza tuliza mwili, ile haipo tena.
Sana. Ndio.
Na ile ambayo akili ilikuwa inasema kwamba najizini mara mbili kwa siku, kwa hiyo huu muda umefika.
Haipo. Umefika. Yaani nilijizini mara moja. Saa 12 hapa.
Asubuhi.
Mara ya pili muda umefika. Yaani hiyo haijalishi. Yaani hata kama saa 12 labda watakuwepo pale nyumbani watoto, si unajua ile yaani jamani dhambi bwana, dhambi. Huna uhuru, yaani unakuta umekosa raha, wako pale nyumbani watu wanapiga piga story.
Utafikiri unaenda kufanya kitu, utafikiri unafanya kitu cha muhimu ndani.
Hawana kwao. Wewe Sifa. Sifa. Hawana kwa, si waende jamani. Si waende pale nyumbani, muda umefika huko saa hizi. Mimi saa 12, saa 12.
Basi sasa kutokea hapo binti yeyote, kijana yeyote ambaye Bwana Yesu asifiwe usiku.
I say.
Najifanya yani mimi kumwamini nakuwa changamoto kwa sababu mimi nikiona nilivyokuwa naaminiwa, alafu mimi nafanya huo ujinga.
Ni changamoto sana Dasifa. Tena Dasifa, mimi nilikuwa mtaani kwetu. Yaani nikiwa hivi naongea na kijana au nikiwa naongea na binti nampa ushauri. Usemi, utasema najua hata kujizini. Yaani usemi.
Mimi vijana kwa kuja nyumbani, ile mama alikuwa ashtuki kwa sababu ananijua, anasema mwanangu ameokoka.
Una Anakuamini sana, ndio.
Vijana wakuta wamekuja nyumbani, wameongea, nimewasindikiza, alafu mzee wangu kujumlisha amesoma.
Ndio, ndio.
Si unajua wasomi wanavyosemaga, unakuwa mnabadilishana mawazo na mtu wa jinsia tofauti, mnafundishana.
Wasomi ndio, ndio. Mawazo jinsi kweli kabisa.
Mzee wangu mzee Bujina alikuwa ana shida kabisa.
Hana shida.
Tena anawasalimia.
Anaona safi sana.
Amjambo, haujambo kijana, sijambo mzee, shikamoo.
Kweli kabisa, kweli, kweli, kweli ndio.
Kabisa kabisa. Sasa turudi kwenye mada. Kama mtu baba alivyosema kwenye ibada leo kwamba kama mtu uliweza kujua akili kabisa kuambia kama unatakiwa ujizini ili utulize mwili.
Ndio.
Akisema hapo mlikuwa mko mbali na usagaji
Kweli
Kabisa.
mlikuwa mko mbali na ushoga.
kweli kweli. Kweli nikikumbuka kama
Nasifa, Nasifa.
Mimi
mimi hapa, yani tangu nipo vile kadogo kadogo vile, yani nilikuwa napenda niwe mwanaume, yani nilikuwa napenda, yani kuna mdada alikuwa ni akati nipo mkubwa mkubwa.
Sasa hiyo kuna hiyo ya kupenda kuwa mwanaume. Maana yake ingefika wakati ungetafuta kadada ungekaoa.
Sasa ngoja sasa, kuna mdada yani alikuwa ni mkubwa mkubwa, amenizidi kidogo, yani ukimwangalia ni mwana, ukimwangalia hivi kabisa ni mwanaume, ila ukimwangalia kwa undani zaidi ni mwanamke, hadi kifua hiki hakionekani, unaona ni mwanaume kabisa.
Ndiyo.
Nilikuwa ninampenda, yani ni lazima nimuone, nilikuwa nampenda, afu ukiangalia ni mwanamke, yani anavaa kama mkaka, yani mwenyewe mpaka nikaa, yani akawa ndo role model wangu, yani yani hadi mimi kuvaa, yani kila
Ndio rafiki yako.
Sasa sisi wengine, mfano kama mimi Dasifa, nikijielezea mimi.
kitu.
Mimi nilivyoona mimi hapa kwanza, mimi hapa nilikuwa ni mtu ambaye yani niseme kama ni kama na aibu fulani kwamba mimi nilikuwa siamini kwamba yani kijana kunichungulia mimi. Yaani si nilikuwa hilo jambo siamini.
Sawa.
Kwa hiyo wazo lilikuwa linanipeleka moja kwa moja kwamba mimi hapa nitakuwa naishi na wasichana tu. Yaani mimi hao ndo watakuwa rafiki zangu kwa sababu mimi kijana siwezi kuishi naye. Itakuwaje anakuwaje ananichungulia mimi? Mimi siwezi.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nitakuwa naishi na watu wa jinsia yangu hapo sawa. Hata kuoga tutakuwa tunaenda kuoga wote. Sasa vile wakati nilikuwa hapo kwenda kwenye shule walikuwa sasa tuende tukakage shuleni. Kwa hiyo nikasema hapana jamani, mimi kukaa shuleni labda sijui, lakini ilikuwa namna hiyo. Kwa hiyo wazo likawa linani, yani wazo likawa
Basi wewe wala ulikuwa mbali. Mimi ilifika mahali ilikuwa yana najikuta nikimuona mtu nakuta siku zote umezoea kumuona ni mguu, yana amesimama hivi, amevaa gauni pengine la hapa limefunika kabisa, akivaa la kupanda hapa kidogo, sio kwamba ni fupi, sio kwamba ni fupi, ile kwa sababu ulizoea kuona limefunika mpaka chini.
Wewe sasa hiyo basi sasa ndio akaonesha tu kiwiko.
Ile siku limepanda kidogo, ni jinsia yako huyu.
Umechanganyikiwa.
Sasa huyu sijui sasa silifunuke lote.
Na mimi hilo, na mimi hilo Dasifa. Tuone ila na mguu mzuri. Kweli hiyo na mimi ilikuwepo Dasifa, ilikuwepo. Yaani usione, unajua hata ukiona mwanamke unapita barabarani, mimi ni msichana, si ndio?
Unakuta mwe
Napita barabarani na mkila dada amevaa kimini kama mnaanza sasa. Angalia tena na ile miguu yake. Ona Sketi ile aliyovaa.
Na unakuta mwingine
Alafu cheki, angalia mguu wake, ona ulivyo mguu wake. Unakuta mawazo yameenda mbali.
Sasa hapo ulikuwa ndio useme ulikuwa mbali na usagaji.
Nilikuwa nakaribia. Hapana, nilikuwa nakaribia.
Ulikuwa unakaribia, lakini sasa tunamshukuru Mungu sana kwa ibada.
Sana, sana, Sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa wokovu wake. Ndio maana baba aliposema kwamba kama mtu alikuwa anajizini au kama mtu ile kwanza tuwe fafanuzi ya kujizini, mtu anaweza kusema "Ah, mimi sijawahi wala sijui."
Ndo hapo hapo wala tunasema mara nyingi.
Kujizini ni ule mbadala. Yaani mtu ile akili inavyomwambia kwamba Kwanza kuna mbili hizo kama nilivyosema.
Yaani muda huu.
Kuna ile anajizini sababu muda wa kujizini umefika.
Ndio.
Kwanza anajaribu kutumia jitihada mbalimbali za kuamsha mwili ili mwili ujaribu kumsupport.
Kwamba muda umefika saa 12.
Kuna mwingine anajizini kwa sababu kuna mtu yani mapambano yamekuwa makali, kuna mtu amemdownload, kwa hiyo ajaribu kutuliza mwili.
Yaani amemuona tu mtaani.
Amemwona mtaani, kwa hiyo anajaribu atulize mwili sasa.
Ndio.
Sasa kujizini tunako kusemea ni kule ambako amemdownload mtu, amekaa kwenye ufahamu, mwili umechemka, mwili umepata joto kama mbuzi.
Ndio. Ndio.
Basi bado
Amefika nyumbani.
Baada ya mwili kuchemka vile, kile anachokifanya
Akikubali tena vinagomaga. Vinagoma.
Yaani kile anachokifanya baada ya kumkosa huyu mtu ndio huko.
Kinagoma. Kile anachokifanya.
Yaani ule mbadala.
Ndio, yani pale anapomkosa yule kijana. Sasa zile jitihada nazo ile apunguze vita.
Kijana,
Ile apunguze vita. Zile anapoanza kuhangaika pale.
Ameshika hiki. Usingizi hauji, amelala.
Hapo ndo kujizini.
Huko ndo kujizini. Kwa hiyo hapo ukiangalia hapo wanaopona humo ni wachache sana.
Wachache sana.
Wachache sana sana.
Na unajua da Sifa, mimi waga nasemaga hivi. Sasa hizi dunia bwana imefika mbali. Hizi picha hizi chafu chafu, hizi picha za uchi hizi. Siamini kama kuna mtu anaangalia zile anatoka salama, si anayeangalia ndio. Haya. Kijana anaacha simu anaendelea na shughuli zake. Mimi naamini wengi sana wanaojizini.
Ndio maana hata Biblia inasemaje? Mazungumzo mabaya Hata zile picha zile mbaya haziwezi zikakuacha hivi.
huharibu tabia. Hazitakuachaje bwana?
Kwa hiyo wewe unasema hujui. Wewe mkweli.
Aje.
Yaani mimi najua kwenye simu yako kama tena kama una touch, Mungu wangu. Lazima utakuwa una picha chafu. Kwa hiyo kwamba wewe ukiangalia umemaliza, unaitoa hivi simu unaendelea na shughuli zingine.
Umeenda mbali kwenye touch, wengine hawana touch. Ukiona wanandoa hata wanafunga harusi, haya bibi harusi amvalishe pete pale unapokuwa ningekuwa mimi jamani sasa Lakini na mimi itafika, na mimi itafika, na mimi itafika.
Hivi mimi sasa Na mimi itakuja ifike sasa. Itafika.
Haya, kwenye gari unasafiri kwenye mabasi makubwa, ile mama ile
Umepanda na jinsia tofauti.
huyo amepanda hapo, amepanda hapo,
Au amekubana katikati huku.
Sasa wewe si mlokole bwana, unajifanya wale waliokaa pamoja waone wanapokuwa wanalaliana. Niache bwana.
Au uko hapo hapo wamekubana da Sifa huko.
Au
kwenye kona wewe. Unaenda dada samani. Haya. Unajua.
Wewe mambo yameharibika kitambo. Sasa kwa mitindo hii nani avuke hapo?
Amna.
Tutoe mifano mingapi? Tutoe mifano mingapi?
Ipi?
Aya, umemwona mtu anaongea na simu, wanadada wanavyoongeaga simu kama anaongea na
Yaani anabadilisha sauti kabisa.
Niletee andazi.
Tayari wewe hapo mambo mabaya kwamba basi mimi na mkosi gani kwenye ulimwengu. Kwa tukisema kujizini hakuna anayepona hapo.
Hayupo.
Yaani kwenye asilimia ya tuseme asilimia 100 tutoe labda 1.5%.
Yaani ni 99% kama vile baba anavyoongezaga 9 9. Yaani ni ka point kamoja labda ndio hao wako salama.
Ndio hao ambao hawajui kabisa.
Dunia imeisha siku hizi Yaani angaliaga tu hata sasa hivi kipindi hiki, yani ushoga ulivyotapakaa.
Sana. Sasa saizi na sana unajua ndio maana huwa tunasema ndio sababu kuna clip tuliwahi kuongelea kwamba wewe mzazi muulize mtoto wako hata awe hivi. Mwambie nanilia shuleni mnafundishwa nini? Mkiwa mnakaa mko mnacheza midodo mnafundishwa nini? Muulize mtoto wako, mwambie.
Au ujisemeshe mkienda hivyo wewe chuoni unaendaga peke yako?
Nikwambie,
Ah, ndio. Sio unaenda peke yako atakupiga. Ndio.
Siendaga mimi peke yangu.
Siendagi peke
Naendaga na Juma na Joni alafu na mimi.
Mkifika chuoni amchelewa kutoka.
Kwanza huko ni
Juma eti Juma anasema aniangalie nguo yangu ya ndani. Juma ndo anasema mama. Ehe, mama mwanangu.
Mzazi uje umuulize mtoto vizuri atakwambia. Akisha kuangalia.
Kwanza huko ni mbali, kwanza huko ni mbali. Unakuta vile watoto wametoka shuleni vile wamerudi. Sasa tucheze ile ya kudimba.
Baba na mama.
Haya tukalale.
Sasa hiyo ya baba na
Muda wa kulala umefika, tukalale.
sasa bora hiyo manyingi anafanyia nyumbani, mzazi anaweza akashtuka.
Da Sifa.
Bwana sifa wewe.
Yaani toka tukiwa wadogo sisi kuna ufahamu upofu. Unajua amchezei nyumbani, mazingira ya nyumbani. Mnaenda kucheza kwenye ile nyumba ambayo wazazi wao wanakuwa wameondoka. Kwa hiyo inafika muda mmeshakoroga ule utope mmewacha hapo, twende tukalale sasa.
Eh.
Mnachukua aka
Watoto mmelala huko.
Alafu sio hakika kwa hakika.
Ndio najiuliza, yani sasa hizi dunia imefika mbali sana.
Miaka miwili, kamoja kana miaka 2, kakiume kana miaka 3.
Tunabebana.
Kakiume mimi baba,
Mimi mama.
mimi mtoto.
We, haya we kula, we kula. Hapo kaliko jisema mtoto haya. Twende si tukalale. Kula wewe.
Unakuta wameenda wamelala, wanajifunika ka kitenge, labda wanajifunika wanalala.
Ndio.
Yaani dunia imeisha. Na upo ule michezo mingine ile.
Alafu baadaye utakuta kamoja ambako akaelewi sana. Mama, mimi nilivyoenda kule amenibaka.
Eh, anakuwa huru, anakuwa huru.
Alafu we, acha ujinga, acha upumbavu. Ndio nini? Ni kweli mama, Juma amenibaka.
We unajuaje?
Unajua kana miaka 3.
Umejuaje?
Unakuta mda mwingine dasi
Tulivyoenda tukawa tunacheza, tukawa mimi nikawa ni mama, yeye akawa ni baba.
Yeah, kama baba.
Baadaye tukaenda akawa yeye tu, mimi tu nikakataa, ako ameropoka bahati.
eh,
Kwa sasa hivi anaendelea ni uchafu, ni uchafu,
Ndio. Uchafu
sana
ni uchafu.
sana sana.
sana, unakuta
Kwa hiyo mtu kusema anavuka hapo, wanapaka nasema walai, havuki mtu hapo, havuki,
Wallahi avuki.
bila ibada.
Avuki.
havuki.
Alafu Dasifa niseme mimi kidogo, yani kidogo naongea kidogo.
Ndiyo. Kwa uchache tunapomalizia.
Mimi watu hapa kanisani nakuwa na uhakika nao sana, kwa sababu ya ibada zinazoendelea, ule mfumo tuliowekewa, mimi nakuwa na uhakika nao sana.
Ndiyo.
Hata watoto wa hapa kanisani nakuwa na uhakika nao sana, kwa sababu tu ya ule mfumo.
Ndiyo.
Ila ukija kwenye makanisa yetu haya yenyewe tulikuwa tunafundishwa diatidistiti ni aperi futhros, uelewi. Ukitoka hapo kichwa kwanza somo hilo limeshakuchanganya, uelewi chochote. Kwa hiyo unaanza hii niweke kando, hii diatidistiti nani?
Yaani kwenye makanisa mengi kila kitu kinachoendelea kiko tayari kwa kiko kukuvuruga.
Ndio kabisa.
Anzia tu taratibu wanapofungisha ndoa, si anapovalisha pete ya uchumba. Haya, mimi nimesali kanisa fulani hivi.
Wanaotaka kuolewa pita mbele.
Lile kanisa yule mchungaji alikuwa alivyokuwa anamwongelea binti yake kabisa, mtoto wake wa tumbo. Huwezi amini mama. Anamuozesha mchungaji, anamuozesha binti yake alipokuwa anaongea. Huwezi amini. Sema hello hello dada. Nisimtaje sasa hivyo hivyo. Hello hello dada Jean, niseme jina ni lingine jina. Hayawi hayawi sasa amekuwa.
Ya waliosema uolewi sasa
Haya sasa. Haya sasa dada Jean,
Baba mtoto huyo.
wataamua.
twende baba mtoto mama, baba mtoto alafu ni mchungaji. Twende sasa, chukua pete yako, unakuja kumvika mmeo ubavu wako ambao Mungu amekuchagulia.
Mumeo amekuchagulia.
He, mabinti wengine shari yao. He, amwangalii. Changamka, changamka vijana, changamkeni, mnazeeka.
Amina baba. Awasikia hao vijana baba anaposema. Awasikia wameniacha tu.
Kama ya binti mwa ndio baba. Mungu kumbe ili wakuone na wewe.
Amina baba. Amina.
Kwa hiyo kwenye makanisa mengi mifumo yote inayoendelea kuanzia kwenye maombi, mtu anapotoa ushuhuda tayari kukuchanganya, mtu akipenda kutoa ushuhuda, mimi namshukuru Mungu.
Wamesikia wale sana kabisa.
Makanisa saizi yana maombi wapi?
Hamna kitu, hamna kitu. Kwa hiyo tuseme sisi tunamshukuru Mungu kwa mfumo tuliotengenezewa na ibada na maombi
Hamna, yaani ni kwaya sana.
Sana sana sana.
ambavyo vimeweza kutusaidia sana sana.
Mno mno.
Lakini tuombe radhi kwa wasikilizaji tulikuwa tunasikiliza tupo hapa kanisani.
Ndio ndio.
Kuna sauti hapo zitakuwa zinasikika sikika au mwingine anakuja ajue kama tuna shoot kelele zinakuwepo hapo.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio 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 ndio.
Lakini bila shaka sauti zetu zimesikika.
Ah,
Zimesikika sana.
Maana hizi sauti hizi ni zaidi ya mic.
Sana
Original OG kutoka kwa Bwana.
sio kwamba
kabisa.
Wacha tumshukuru.
naanza Bwana Yesu asifiwe. Ni sauti linatoka kwa Bwana Yesu asifiwe.
Unaitoa yote. Haleluya.
Amina.
Amen. Ndio. Ndio Bwana.
Amina, amina.
Sana.
Basi watumishi mbarikiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tutaendelea wakati mwingine.
Sana kabisa.
Amen, amen.
Thank you.